Express itagongana na NBS. Sehemu gani vitagongana? Pale Nzega. Katika ulimwengu wa roho, wachawi wamekaa chini, wako wanapanga ile ajali, wanazisemesha, wewe gonga huyu, wewe gonga huyu. Kinachokuja kutokea ni matokeo yaliyopangwa katika ulimwengu wa roho. Hata unapotaka kutenda dhambi haitokei tu ghafla. Kuna discussion kama tuliona pale mwanzo imefanyika katika ulimwengu wa roho. I want to sin. Hallelujah. Nataka nifanye dhambi. Lazima kwanza ufikirie. It I talk from nowhere. Vita, makubaliano yanaanzia rohoni. Kitabu cha Isaya sura ya 66 inasema, Bwana asema hivi, mbinguni ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu, na mtanijengea nyumba ya namna gani? Mungu anasema mahala mimi ni mtu mkubwa, hakuna mahali mnaweza mkaniweka. Anasema hivi, lakini mtu wa namna hii ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, mnyenyekevu, atetemekae asikiapo neno langu. Tunaweza tukawa kanisani watu wengi sana, tukasifu hapa vizuri sana, watu mpaka wakasisimka nywele, lakini it doesn't matter. Anachokiangalia Mungu ni state ya roho yako. Anachokiangalia Mungu ni hali ya rohoni mwako. Na ndio maana anasema hivi, kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Kwa Mungu inafika wakati anaanza kuja sasa, anaanza kukagua mioyo ya watu, anataka apokee sifa. Haleluya. Wameshika nini ya watu? Glasi zina nini ndani yake? Zina maji. Huyu hapa Njemba anasifu, huyu hapa Njemba anasifu, na yeye anasifu, anasifu. Hawa pia wanakutana madhabahuni, wana maombi, wanaomba Bwana tujibu maombi yetu. Bwana tuna shida na gari, nataka mke Bwana, nipe mume Bwana anayefanana na mimi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu hapa Njema anaomba sasa, Bwana nipe mke anayefanana na mimi Bwana. Lakini mnaona walivyo wazuri jamani, wote wanafanana. Tena huyu hapa ni tajiri, huyu hapa ni tajiri, huyu hapa ni maskini, huyu hapa ni maskini. Haleluya. Bonge la tajiri pale lina Prado, liko katika maombi, Bwana nipe mke anayefanana na mimi, maana Bwana umesema utatuma msaidizi. Bwana anakuja. Bwana anakuja kwa sababu Mungu ni wa wote wenye mwili. Anasema mwanangu, anasema njoni na tuhojiane. Bwana anaanza kumhoji huyu Njemba. Oh, haleluya. Mwanangu, nataka nikujibu maombi. Njemba anaendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana nipe. Kitu gani hiki Bwana anasema? Wakufanana na wewe. Wakufanana na wewe. Hivi wewe. Bwana anakagua, kitu gani unataka nikupe wa kufanana na wewe? Oh my God. Oh my God. Huyu mtu alikuwa rohoni, kiwani litoaji, lina gari. Litoaji sawa? Huu ni moyo. Moyo. Sio na vitu gani gani hivi? Mungu anasema nataka nikujibu maombi. Bwana anaanza kusema kitu gani hiki? Kitu gani hiki? Unataka kufanana na mimi? Ukufanana na wewe? Jamani, ona limoyo lina mazambi, mwizi, mula rushwa, yaani amedhulumu watu. Bwana anasema wewe unataka kufanana na wewe? Nakupa mchango wa mwenzako. Limoyo hilo ta. Bwana yeye. Bwana anasema wewe mwanangu, chukua tule changu doa kaa naye. Haleluya. Mungu anaangalia moyo. Kabinti ka watu. Bwana pokea sifa. Yesu inuliwe, wewe ndiye Mungu wetu Bwana. Bwana anasema Sema nazichukua sifa zangu, lakini kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo, nami nakuja kuchukua sifa. Oh mwanangu, Bwana pokea sifa. Mwanangu, mwanangu, unapokeaje hizi sifa mwanangu? Mwanangu. Wanaume saba. Bwana pokea sifa. Wewe zini, wewe ni mchafu. Bwana pokea sifa. Bwana anasema sifa hizi. Hizi mimi nipokee sifa za hivi mawe magodo. Hii jamani. Wewe Bwana nenda. Biblia inasema kwamba ni makelele mbele za Mungu. Anasema toeni kelele. Toa kelele. Jamaa fulani hapo. Kwa niliona jamaa kwanza lilivyokaa hapa. Nimepiga suti. Mtu fulani hivi. Anasema Bwana, imefika wakati wa nipate ajira. Mara Mungu, mimi ni mwinjilisti sana. Nikipiga injili watu wanaokoka. Sasa wanangu, sulia kwanza hapa ni kujibu maombi. Mwaisa. Ya.